Kitabu kilichodhaniwa kuwa ni kumbukumbu za Kim Porter aliyekuwa mpenzi wa Sean Diddy Combs kimesababisha gumzo mtandaoni. Mkusanyiko wa madai ya maandishi ya shajara uliozinduliwa kwenye jukwaa la Amazon mwezi wa 9 mwaka huu kwa jina la Kim's Lost Words, A Journey for Justice from the Other Side uliwekwa kwa mauzo wiki moja kabla ya kukamatwa kwa mpenzi wake wa zamani Sean Diddy Combs. Kim aliyefariki Novemba 15 mwaka 2018 alikuwa mwanamitindo na mwigizaji na alizaa na Diddy watoto watatu, wa kiume Christian Combs mwenye umri wa miaka 26 na mapacha wa kike Josie na Dila wenye umri wa miaka 17. Diddy mwenye umri wa miaka 54 alikamatwa mwezi wa 9 kwa mashtaka mengi yakiwemo usafirishaji haramu wa watu kwa ajili ya ngono na usafirishaji wa watu kwa ajili ya ukahaba, yote ambayo ameyakana. Rapa huyo alianza uhusiano na Kim mwaka 1994 na waliendelea kuwa pamoja hadi mwaka 2007. Baada ya kifo chake cha ghafla akiwa na umri wa miaka 47 pekee, Diddy alimuelezea kuwa zaidi ya roho rafiki, akisema walipitia nyakati nzuri na mbaya pamoja. Mwezi wa 9, kumbukumbu inayoaminika kuwa ya Porter ilichapishwa na mchapishaji na mtayarishaji wa LA aitwaye Chris Todd, ambaye anatumia jina la utani la Jamal T. Millwood. Todd anadai alipata mswada huo na baada ya kufanyia marekebisho kidogo aliutoa kwa mujibu wa Mail Online. Hata hivyo, AIB Sure, jina halisi Albert Joseph Brown watatu na mpenzi wake wa zamani wa Porter, anatishia kushtaki kuhusu kitabu hicho akidai kuwa hadithi zake ni za kutunga. Kwa hiyo ni siri gani zimefichuliwa kuhusu Diddy kwenye kitabu hiki? Na kuletea muhtasari wa madai ambayo yamezua mjadala. Matendo machafu kwenye makazi ya Diddy. Kitabu hicho kinadai orgies za ajabu zilikuwa jambo la kawaida nyumbani kwa Diddy, zikiwahusisha wasanii wa kiume na wa kike kutoka kwenye tasnia ya muziki na rap. Sehemu moja ya kitabu inasema alikuwa akifanya sherehe ambazo zilikuwa na jina la kifahari la orgies na kila mtu alitaka kushiriki. Hatukufanya tu threesome, bali tulibadilishana wapenzi. Maisha yetu ya ngono yalikuwa ya ajabu. Lakini niliweza kufanya mambo na Sean ambayo nisingeweza kufanya na mwanaume wa kawaida. Madai ya unyanyasaji. Inadaiwa kwenye kitabu kuwa Porter alipata mateso kutoka kwa Diddy, sehemu moja inayodaiwa kuandikwa na Porter ingawa haijathibitishwa. Inaelezwa tukio ambapo inadaiwa Diddy alimpiga kwa mara ya kwanza. Diddy amekaa kimya kuhusu madai haya. Mlinzi wake wa zamani alimwambia Piers Morgan mnamo Mei kwamba alishuhudia rapa huyo akiwa na fujo dhidi ya Porter. Nilimwona akiwa na fujo na kesi na nimemwona na Kim Porter, mama wa watoto wake, Roger Bonds alifichua. Kanda zenye utata. Simulizi hiyo inadai zaidi kuwa Porter alipata na kunakili kanda zilizoonyesha Diddy akijihusisha katika vitendo vya ngono, ikiwemo moja na msanii maarufu wa kiume wa muziki. Jumbe za kutisha. Katika kinachoaminika kuwa shajara ya mwisho ya Porter inaandika kuhusu kujisikia vibaya na aliwatumia marafiki zake ujumbe unaosema amenipata, akimaanisha Diddy kabla ya kupiga simu 911. Maswali kuhusu kumbukumbu na chanzo chake. Todd anadai kuwa Porter aliwapa marafiki zake USB iliyokuwa na maandishi yake, lakini rafiki wa muda mrefu wa Porter, Ebony Electra, amepinga dai hilo. Electra alitumia mitandao ya kijamii mnamo Julai akiandika, sasa mambo yamezidi, hakuna kitabu, hakijawahi kuwepo. Watu kadhaa wanaendelea kuzungumza na kusambaza uongo wazi kuhusu mswada wa siri kana kwamba ni kweli. Watu, sio kweli. Kim asingefanya jambo kama hilo, na hiyo ni ukweli wa Mungu. Mungu anajua ukweli na yeye pia anaujua. Kwa upande wangu, nisingeweza kuvumilia mtu mwingine kupiga simu yangu au kutuma ujumbe bila kuweka mambo sawa. Maoni yoyote hasi kwenye chapisho hili hayatapewa jibu lolote isipokuwa Mungu akubariki. Ukweli ni ukweli, ubarikiwe. Hashtag Kim Porter Strong. Baada ya kitabu kuchapishwa, AIB Sure amepuuza yaliyomo kwenye mitandao ya kijamii na kutaka uchunguzi wa kisheria. Chapisho la Instagram linaeleza, ninaandika chapisho hili kuomba rasmi uchunguzi juu ya kundi zima la watu ambao walifanya kazi au walikuwapo karibu na makazi ya Bi Kimberly Porter, ikiwa ni pamoja na mawakili wa umma waliotoa msaada wa kuandika hili.
Katika ujumbe huo huo pia alisema kuwa watu wa karibu wa Kim waliagiza kuiba kompyuta yake na vifaa vya mkononi vilivyokuwa na maelezo yake ya kitabu cha awali. Todd pia alizungumza na Rolling Stone akisema ingawa hawezi kuthibitisha ukweli wake, anaamini kuwa ni kweli. Aliongeza kwa jitihada zake za kufikia wawakilishi wa watu mashuhuri waliotajwa kwenye kitabu zikijulikana na ukimya au majibu ya kupuuzia. Alifichua kwa jarida hilo, kama mtu angeweza kumfanyia shinikizo na kusema uhai au kifo, je, kitabu hicho ni cha kweli? Ningelazimika kusema sijui, lakini ni cha kweli vya kutosha. Wakati mwingine unalazimisha tu kukiweka wazi. Labda si 100% ya kitabu ni kweli, lakini labda 80% ni kweli. Hiyo ni kupata watu hao wajitokeze na aidha kuthibitisha au kukanusha madai, na hiyo inamsaidia kama mpelelezi kujua ukweli. Diddy kwa upande wake anasisitiza kutokuwa na hatia, akiomba kutohusishwa na hatia kwenye mashtaka matatu ya uhalifu katika kuonekana kwake. Kwanza mahakamani mbele ya jaji wa Marekani Robin Tarnofsky, ambapo dhamana ilikataliwa na iliamuliwa kuwa ataendelea kushikiliwa. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.